Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Meneja mwendeshaji wa mradi wa kituo cha mabasi cha Makumbusho jijini Dar es Salaam, Haidari Salum, ameishauri manispaa ya Kinondoni kuweka alama zitakazosaidia kuelekeza magari njia za kutokea na kuingilia kituoni hapo kutokana na sasa kukosekana kwa alama hizo. Akizungumza na Kurasa leo, meneja huyo amesema kukosekana kwa alama hizo kumesababisha msongamano mkubwa wa magari hasa nyakati za asubuhi na jioni kutokana na madereva kutoelewa ni njia ipi ya kuingilia na ya kutokea katika kituo hicho.
Kwa sasa tumepata barabara ambayo ilikuwa ni kilio chetu kikubwa sana kupata barabara, lakini changamoto tuliyokuwa nayo kwa sasa ni kwamba barabara zipo, na uzuri wa kituo cha Makumbusho kuna barabara nyingi zinaingia kituoni. Sasa tatizo, changamoto kubwa ambayo tunayo ni kwamba hatujakuwa na zile alama za kusema hizi ni barabara ambazo gari zinatakiwa ziwe zinaingia peke yake na hizi ni zile barabara ambazo gari zinatakiwa ziwe zimetoka. Kwa tunajikuta huku daladala inaingia, nyingine inatoka, kwa hiyo barabara moja, kwa hiyo kunakuwa na msongamano, kunakuwa na watu, kuna gari nazo binafsi huku zinaingia, huku zinatoka. Kwa hiyo kunakuwa na jamu ambayo sio ya msingi. Laiti kama tungewekewa barabara hizi ziwe zinaingia tu kituoni, tukawekewa barabara nyingine alama hizi ziwe zinatoka tu kituoni kwa gari zote, iwe gari ya private ama iwe daladala, nafikiri hilo lingetusaidia sana.
Tuendelee na Kurasa. Mfuko wa Rais wa Kujitegemea PTF umeeleza namna ulivyoweza kuwasaidia vijana kwa kuwapatia mikopo na elimu ya ujasiriamali ambayo imewasaidia vijana hao kuwa wajasiriamali wazuri katika mikoa mbalimbali ya Tanzania. Mkuu wa idara ya uendeshaji na masoko wa PTF Bwana John Mwakasege ameiambia Kurasa kwamba vijana hao sasa wameweza kufungua viwanda vyao vidogo vidogo, huku wengine wakiendesha biashara ambazo zimeongezea kipato pamoja na kurejesha fedha walizokopeshwa bila ya usumbufu.
Sasa hivi mfuko wa Rais unazidi kujipanua na sasa hivi tumefikia mkoa wa Tabora katika wilaya ya Urambo, ambapo katika mwezi wa 4 tulifanya mafunzo kwa vijana na wanawake, ambapo tuliweza kutoa mafunzo kwa vijana 200 na wanawake 200. Na leo Jumatatu ya tarehe 20 tumeanza mafunzo rasmi na kutambua wanufaika wa mfuko, ambapo tutaanza kutoa huduma kuanzia mwezi huu. Pia mfuko umezidi kuongeza huduma katika mkoa wa Dodoma, ambapo tulianza mwezi Machi mwaka huu, na sasa hivi tumeweza kutoa mikopo ya zaidi ya milioni 50 kwa wanufaika 100, ambapo pia tumeweza kutoa mafunzo kwa vijana na wanawake wapatao 150. Mafunzo yamenufaisha vijana wengi kwa sababu vijana wengi biashara zao zimekuwa na zinaendelea, na kwa sasa hivi kwa mwaka kutoka Mheshimiwa John Pombe Magufuli aingie madarakani mwaka 2015 mpaka sasa tumeweza kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 3 na milioni 900.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Oysterbay jijini Dar es Salaam, Zefrin Lubuva, amewaomba wananchi wanaoishi katika eneo hilo kushiriki kikamilifu katika masuala ya utunzaji wa mazingira, hasa katika maeneo ambayo serikali ya mtaa huo imeyatenga kuwa kama vitega uchumi. Aidha, mwenyekiti huyo ameeleza kusikitishwa kwake na baadhi ya watu ambao wamekuwa hawashiriki katika masuala ya ulinzi shirikishi ya mtaa huo na kuonya kwamba wanaofanya hivyo watachukuliwa hatua za kisheria kama zinavyoelekeza.
Swala la mazingira katika eneo linalosimamia so far linakwenda vizuri. Kama unavyoona tuna bustani hii ambayo ni kwa jina maarufu inaitwa Josho la Mbwa. Tumekuwa tunaiboresha awamu kwa awamu.
Kwenye swala la ulinzi na usalama kwenye maeneo yako likoje?
Swala la ulinzi wa usalama kwa eneo langu umeimarika kwa kweli. Nashukuru jeshi la polisi nao wamekuwa wanaongeza nguvu, lakini pia nitoe mkazo kwa wananchi. Swala la ulinzi ni la kila mwananchi, tushirikiane kwa kulipa michango na kutoa taarifa sahihi za kiulinzi ili tuweze kukabiliana na wahalifu.
Kuna tatizo la wananchi kuto kushirikiana vizuri kwenye swala la uchangiaji wa taka, na msisitizo wako ni kuhakikisha kwamba Oysterbay inakuwa kwenye mazingira mazuri. Hili mnalifanyaje?
Hili tunaendelea kusimamia sheria ndogo ndogo za manispaa ya Kinondoni. Utakumbuka mwaka jana tulipata ushindi wa mazingira. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi kwamba masuala haya ni ya kisheria zaidi. Tuendelee kushirikiana kwa kulipa ada za taka, pia kulipa michango ya ulinzi shirikishi ili tuweze kuimarisha mtaa wetu katika nyanja hizi mbili.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile, asante kwa kuichagua EATV.